Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Jumalokole hapa niko na Jumalokole, niko pamoja na Zuchu bila kumsahau Diamond Platnumz. Kwenye update ya leo ni kwamba Zuchu wengi wanafahamu yupo karibu na Diamond Platnumz, na yeye anajiita kama Mrs. Nasib, na kujiita Mrs. Nasib kwa maana ya kwamba yeye ni mke halali wa Diamond Platnumz. Kumbuka Zuchu ni msanii pale WCB Wasafi, lakini pia ni mpenzi wa Diamond, kitu ambacho kinaonekana ni kizuri kwa upande wa Zuchu ni kwamba ukaribu wake na Diamond umeonekana kuleta pengine chachu kwa mashabiki, pia wanaonekana kuwafuatilia vizuri sana katika harakati zao za muziki. Sasa kwa upande mwingine inaelezwa kwamba Zuchu inaelezwa kwamba wengi wanatamani kuona akibeba ujauzito wa Diamond Platnumz, kitu ambacho anajiuliza kama kweli huyu anampenda Simba, lini atambebea ujauzito? Haya ni maoni ya mashabiki wengi sana. Nadhani ushawahi kukuta kuna sehemu ambako tunaona Zuchu ashakuuliza hilo swali na likawa ni gumu sana kujibu kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ilikuwa ni inaweza kuwa ni pressure. Pressure alipata Zuchu baada ya kuuliza hilo swali. Kwa namna moja ama nyingine alishindwa kulijibu kwa ufasaha kwa sababu inaonekana ilikuwa ni hasira, ambapo tunaona kuna swali aliulizwa Zuchu. Aliulizwa hivi, Zuchu, mimba utabeba lini? Zuchu akamjibu, anaenda kwa jina la Benadi Kachinga. Huyu shabiki alimuuliza Zuchu, ujauzito atabeba lini? Zuchu akamjibu Benard kwamba labda mwakani Benard. Labda mwakani Benard, akimaanisha labda sio mwaka huu, labda mwakani. Ndio kitu ambacho kinaonekana kuleta hisia tofauti kwa baadhi ya mashabiki, na hasa ukizingatia kwenye swala zima la Zuchu pamoja na Simba, wengi wako katika dilema, hawaelewi kuhusiana na je, ni kweli kwenye mahusiano ama la. Lakini inaonekana kuna vitu ambavyo vinaendelea, watu wanatamani kujua kwamba sasa kama kuna mahusiano mbona ashike ujauzito na kumzalia Simba. Na tunakumbuka mpaka Baba Levo anasema mimi ningekuwa nafasi ya Zuchu basi ningemzalia Diamond mtoto, kitu ambacho kilileta sintofahamu kwa nini useme kitu kama hicho Baba Levo. Kumbuka ni mtoto wa kiume, kwa hiyo wanasema kwamba Baba Levo pengine alivuka mipaka, lakini yeye Baba Levo ashamwambia mara nyingi sana Zuchu ikimpendeza amzalie mtoto hata kamoja tu, hata kamoja tu Simba. Sasa Jumalokole akaandika wabongo sasa wanaitaka mimba. Wanaitaka mimba afu akamtagi Diamond. Kwamba wabongo wanataka mimba au vipi bana? Sasa maoni ya mashabiki ilikuwa kama ifuatavyo. Mmoja sema na mwakani labda mwezi wa 12. Kwamba labda mwakani itakuwa ni mwezi wa 12. Sio pengine mwezi wa kwanza wa pili, vitu kama hivyo. Mwingine sema wewe ndio mshamba kabisa, usielewa kinachoendelea. Mmoja kaandika labda lini, mwingine sema hivi ni labda au labda. Zuchu ukimchoka Diamond niachie mimi imekuwaje? Mmoja sema eti labda ni labda bana, ila tajiri hakosei au vipi bana? Yaani tajiri siku zote huwa hakosei. Inapotokea jambo tajiri huaga hakosei hata kidogo. Mwingine akaja hapa akasema kwamba anyway, akasema hujafahamu mtani wa Zuchu, kamjibu kama alivyomuuliza. Mwingine sema ndo andike labda. Zuchu andika labda sio labda. Huyo ndo Faza Benadi au vipi bana? Benadi Kachinga. Na mwingine akasema wewe uliona wapi? Au sio bana? Au sio bana? Mwingine akasema kwamba Zuchu kaondoa Mrs. Nasibu. Hiyo nitaongelea kwenye update ya baadaye. Mwingine akasema kajibiwa kama vile aliuliza eti lini, kaambiwa labda. Mmoja akasema ila watu wengine wamezidi kufuatilia maisha ya watu kama Zuchu, kumbe kipindi nilijua. Anasema sasa ataibeba na nani? Simba yupo zake Dubai. Kumbuka Simba bana inasemekana kwamba yuko Dubai, anakula maisha, anakula bata, na kuna mmoja ama nyingine Hayupo pamoja na Zuchu. Yani yeye yuko kule Dubai, yuko mwenyewe akisherehekea birthday yake. Lakini pia inaonekana hajaambatana na Zuchu kama wengi walivyokuwa wanatamani kuona akiwa pamoja na Zuchu. Lakini sasa inasemekana kwamba inaonekana Diamond ameonekana kumsusa Zuchu. Inaonekana kuna kaugomvi kadogo kametokea. Nadhani nitajaribu kufuatilia vizuri kuhusiana na ugomvi wao, sababu ni nini, ukizingatia kabisa kwamba tunaona Diamond anahusishwa kutoka kwenye mahusiano na Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, ikisemekana kwamba ni mke wa pili. Ukiachilia mbali na Zuchu kuna mke wa pili amemuoa ambaye ni Alia. Lakini pia inasemekana kwamba ana mahusiano na yule video vixen aliyeonekana kwenye video ya Msumari pamoja na ile video ya Tapita. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Mwingine akaja hapa kwenye maoni ya mashabiki. Mwingine akaja akatoa maoni yake kuhusiana na hili jibu la Zuchu kuhusiana na mimba, akasema kwamba anyway, akisema Diamond hampendi huyu binti. Lokole ulisema ana mimba imekuwaje? Maana Lokole alisema kwamba Zuchu ana ujauzito wa Diamond, imekuwaje? Kwa maana yake alikuwa ametudanganya. Mmoja kaandika kwamba da, nimecheka. Mwingine akasema ila Bernard sasa kwa nini katoa message kwenye posti kwenye bio na post birthday kafuta? Ila Zuchu unavyokuja ndio anavyokupokea. Yaani unavyokuja ndivyo anavyokupokea. Mbona hii inaitwa unapokelewa kama ulivyokuja. Hatutaki mimba hivi sasa hivi, na mimba ni mipango ya Mungu. Kubwa kazi nzuri ziendelee, watoto waliopo atalea, hata asipozaa atasaidia yatima, sio maswali ya kuulizana. Anyway, akasema ila Juma na kipindi chake kama kuku wa kienyeji. Mwingine akasema kwamba anyway, akisema labda amuulize Diamond ataiweka lini. Labda kulingana na swali lake hakuandika lini, ameandika lini. Kwa hiyo tunaona jinsi alivyomuuliza, alimuuliza lini badala ya lini, na pia Zuchu akamjibu labda mwakani. Mwingine akasema kwamba si alisema mwenyewe akiolewa ndio atamzalia. Kwamba kuna wakati Zuchu alisema kwamba pindi atakapoolewa na Simba ndipo atakapomzalia mtoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi haiwezekani kutokana kwa kipindi bado hajamuoa. Nakumbuka mtoto wa Kiislamu kidogo, na Zuchu ni mtoto wa Kiislamu, anafuata sheria za dini kwamba bana hamna kufanya chochote mpaka kuoa, na kwa walipooana basi mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo amemjibu shabiki jinsi alivyoulizwa, na hii imezua maswali mengi sana kwamba je, alichozungumza Lokole kwamba Zuchu ana ujauzito na kuaje, lakini pia kuna issue nyingine ya kufuta post ya message Nasibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Zuchu kuna ugomvi mkubwa kati yake yeye pamoja na Simba. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.